Okay, karibu. Nataka leo tujifunze changamoto ya kiungulia. Kwa namna nyingine au kwa jina la kitaalamu tunaweza tukaita ni heartburn. Watu wengine wanaweza wakasema acid reflux. Hii ni hali gani? Mara nyingi watu wengi huwa wanalalamika juu ya kwamba anapata changamoto ya kiungulia kikali hasa sehemu ya chembe ya juu ya moyo, lakini pia watu wengine wengi wanakuta analalamika kwamba anapata maumivu makali sana anapokuwa anakula aina fulani ya chakula. Sasa kiungulia kikali kinasababishwa na, kumbuka, hili ni unaweza ukaona hili ni koo la chakula. Hili ni koo la chakula. Sasa koo la chakula linapokea chakula kutoka mdomoni na kuingiza mpaka humu tumboni. Kwa chakula kinapokuwa kinaingia humu tumboni, wakati mwingine nategemea umekula chakula cha aina gani. Kuna vyakula ambavyo ukila humu tumboni, kumbuka kuna asidi au tindikali fulani ambayo inasaidia sana mmeng'enyo wa chakula. Sasa asidi hii inapokuwa imezidi kupita kiasi, huwa inalazimika kupanda juu mpaka kuja kwenye koo la chakula hapa. Na eneo hili wakati fulani, kumbuka, ndo liko katika maeneo haya ambayo mara nyingi ndipo sehemu ya chembe ya moyo ambayo tunasema kwamba watu wengi wanasema kwamba anapata changamoto ya maumivu ya chembe ya moyo. Kwa unakuta anakuwa anapata kiungulia kikali sana. Fuatilia watu ambao wanakula maharage, dagaa, wengi huwa wanalalamika sana hichi kiungulia. Hii ni kitendo cha asidi kutoka tumboni na kupanda mpaka juu ya koo la chakula. Sasa nini kinasababisha? Unaweza kuwa na vidonda vya tumbo au matumizi ya pombe au matumizi ya vilevi vya aina tofauti tofauti, matumizi pia ya vinywaji fulani vyenye gesi nyingi pia vinaweza vikakusababishia kuwa na changamoto ya acid reflux au kiungulia kikali au kwa namna nyingine tunaita heartburn. Nimekuwa nikisaidia watu wengi wenye changamoto ya kiungulia kikali na wamekuwa wakipata matokeo. Ninatumia programu nzuri sana ambayo itakusaidia sana kwenda kuepukana na changamoto za mvurugiko wa tumbo. Kuna watu wengine anahisi gesi zinamsumbua mara kwa mara. Hali hii huenda kuna shida. Kumbuka, huenda ukakaa na changamoto ya acid reflux kwa muda mrefu, unajitengenezea athari kubwa sana, kwa sababu asidi hii inaweza kwenda kupelekea michubuko na kusababisha vidonda vya tumbo sehemu za koo la chakula. Kumbuka, vidonda vya tumbo vimegawanyika katika sehemu kubwa hizi tatu, ambapo sehemu ya kwanza ni hii sehemu ya koo la chakula inajulikana kama esophageal ulcers, lakini kuna hizi hapa kwenye vidonda vya tumbo ambavyo vinajulikana kama ni gastric ulcers. Lakini mbali na hivi vya kwenye tumbo, kuna hivi ambavyo vinapatikana katika sehemu ndogo inayounganisha tumbo na utumbo mdogo ambavyo vinajulikana kama duodenal ulcers. Lakini vidonda vya tumbo, habari njema ni kwamba vinatibika, inategemea tu unatumia programu gani. Nitafute kupitia namba za simu hapo chini nikusaidie, pia nikushauri. Asante.